Naam, hujambo na karibu. ChazBEDA TV inakuletea matukio mbalimbali ambayo yametokea kutoka sehemu mbalimbali, na hapa nakuletea tukio ambalo limetokea katika kijiji cha Naurei, kata ya Kiutu, wilayani Arumeru, mkoani Arusha, ambapo mzee mmoja ajulikanaye kwa jina la George almaarufu kama Makonyagi amefanya tukio la kustaajabisha na la kushangaza baada ya kufiwa na mwanaye wa takriban mwezi mmoja na nusu, na hivyo kutaka kumzika mwenyewe mtoto huyo, ambapo alifukuza majirani na kutaka kufanya zoezi hilo la kuzika peke yake akiwa tayari ameshachimba shimo tayari kwa ajili ya kumzika mtoto huyo bila majirani wala bila mtu mwingine kushirikiana naye. Inasemekana hii si mara ya kwanza kwa George kufanya tukio kama hilo, kwani tayari alishawahi kumzika kijana wake ambapo alimzika peke yake, lakini hata baba yake mzazi naye alipofariki alimchukua kwa gari akimweka kwenye buti la gari na kumpeleka kusikojulikana. Mzee huyo George maarufu kama Makonyagi inaonekana hana ushirikiano na majirani zake, na hata majirani zake wanapomsogelea basi hutoa kauli chafu, kauli kali na wakati mwingine kuwamwagia maji. Amekuwa akizua kizahazaha bwana George maarufu kama Makonyagi. Mashuhuda wanaelezea hali halisi.
Mimi jina naitwa Mama Jackson na huu ni mtaa wa Naurei, kata ya Kiutu. Hilo tukio limetokea Jumapili. Mtoto alifariki Jumapili, lakini sisi tulipata taarifa Jumatatu baada ya kuwaona ndugu zake na yule mwanamke wamefukuzwa pale na nini, wamekuja kupanga mipango ya mazishi wakawa wamefukuzwa. Kwa hiyo wale ndugu tulivyowahoji wakasema wamefukuzwa, mmekuja kufanya nini? Tumekuja kwa ajili mtoto amefariki. Wa nani? Wa Makonyagi. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji msaada wa balozi au mwenyekiti au ofisi ya kata. Kwa kweli niliwasaidia mimi kama mimi, maana mimi ni mtu ambaye na deal na jamii. Nikawasaidia, nikawapeleka wale watu kwa mtendaji wa kata, wakaongea mambo yao wakamaliza, wakaambiwa waje wakae kwa kuvumilia mpaka siku ya Jumanne ya mazishi. Lakini wale watu walishindwa kuvumilia, usiku wakamkamata yule baba wakamfunga mikono na miguu, hatimaye wakaondoka na yule mama mwenye mtoto aliyekufa na watoto wawili. Kwa hiyo tukashinda siku ya jana Jumatano, hatujaona kitu tukio lolote lililoendelea. Siku ya leo tunashangaa mtu anachimba kaburi mwenyewe. Ndio hapo tukashangaa kwamba mtu atazikaje mwenyewe. Yule baba hana matatizo ya akili, maana angekuwa na matatizo ya akili asingekuwa mwalimu wa kuwafundisha watu driver school. Kichaa hawezi kuwa mwalimu, si ndio eh? Hawezi kuwa mwalimu isipokuwa yule mtu kama tunavyomjua kama jirani ni mshirikina. Alikuwa mshirikina sana. Nafikiri hivyo vitu ndio vimemgeuka sasa, vikamuona kwamba akajiona kwamba yeye ni yeye mwenyewe kwenye hiki kijiji, anaweza kufanya mambo yake yeye mwenyewe kama yeye. Hakuna kitu kilichoendelea kwa sababu tumeona kwamba huyu mtu hawezi kumzika mtu mwenyewe, kwa sababu yule mtoto ni raia wa Tanzania, na mtoto akishakuwa ameshazaliwa yule sio mtoto wako, ni mtoto wa serikali. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuangalia ni kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo sisi kama jamii tumekataa kabisa, huyu mtoto hawezi kuzikwa na mtu mmoja. Alishaishi. Na kawaida mtoto akizaliwa akiishi hata siku mbili tatu atazikwa na jamii. Mtoto wa kuzika mtu mmoja au wawili watatu ni mtoto aliyezaliwa saa hiyo hiyo akafa saa hiyo hiyo. Tunajua huyo ni imekuwa sio riziki. Hata watu watatu wanne wanaweza wakashirikiana wakazika. Lakini mtoto aliyeishi mwezi na kuendelea, huyo ni mtoto wa jamii.
Mimi naitwa Eriki, ninakaa mtaa huu wa Barazani. Leo asubuhi tulisikia kwamba jirani yetu Bwana George au almaarufu Bwana Makonyagi kwamba amefiwa na mtoto na alikuwa anachimba kaburi kwa ajili ya kumzika mtoto wake mwenyewe. Ndio wananchi wakawa wamepata hiyo taharuki, wakawa wamekuja kuangalia kwamba je, ni kweli hili Swala hili ni la kweli? Ndio watu wakawa wamefika, wamekuja, wamekuta, wakakuta ni kweli amechimba kakaburi kashimo kadogo pembeni ya mgomba, kwamba anataka kumzika mtoto wake. Walivyomuuliza sasa, ni mtu ambaye haelewani na mtu yoyote ndani ya mtaa huu, kila mtu kwake ni mbaya, kila mtu kwake ni mchawi, kila mtu kwake ni mwenye ukimwi na maneno mengine mabaya ambayo amezoea kuwaitia watu hapa mtaani. Lakini tukio hili limeshtua watu zaidi, si kwa sababu ya ni kwamba ni leo tu, hii ni mara ya tatu sasa. Maana alikufa baba yake, akakaa naye ndani siku tatu, siku ya tatu akampakia kwenye gari akampeleka, alikompeleka si hatujui kama alienda kumzika au alienda kumtupa, hatujui. Ya pili akatokea mtoto wake mwingine mkubwa tu akaja akawa amekufa, akamzika hapo hapo ndani kwake. Sasa hii tena imetokea namna hii. Sasa majirani wamekuwa wakishtuka kwa vitu vitatu. Kimoja labda ni kwamba je, hii kufa na kuzika we mwenyewe ndani kwako, hii itaendelea mpaka lini? Je, siku ya siku akatokea akamkamata mtoto wa jirani ambao hawaelewani nao mtaa wote, akaamua akamzika huko ndani, nani atakayejua yani? Halafu ujasiri ambao binadamu wa kawaida au kwa tamaduni zetu anao yeye, kila mtu umekuwa ukimshangaza. Kama una uwezo wa kumweka baba yako kwenye buti ya gari, kama una uwezo wa kumzika mtoto wako ukachimba kaburi wewe mwenyewe ukamzika wewe mwenyewe, wa kwanza na huyu wa pili, kidogo imeshtua jamii kwamba huyu ni mtu wa namna gani. Na sasa kwa vile watu hawaelewani na mtu yoyote, watu wamekuwa na wasiwasi sana kwamba inawezekana siku ya siku akaja akafanya tukio lingine baya na kubwa zaidi ya hili. Kwa imani za kishirikina huwa amekuwa kila mtu akimtuhumu kwamba yeye ni mchawi, kwamba yeye anamloga, yeye ni kwamba amekuwa akilogwa tu akilogwa tu na kila mtu anayepita yani. Especially kwa watu ambao wanasema kwamba ni Waarusha, Waarusha wanamloga. Kwa hiyo amekuwa katika hali hiyo kwa muda mwingi yani. Sasa hatujui pia, na kingine kinachotutisha zaidi ni kwamba huyu mama amejifungulia humo humo ndani, maanake atokage anawafungiaga ndani humo humo. Sasa hatujui huyo mama, na watu wanadai kwamba, na sisi tulivyosikia ni kwamba mama amejifungulia ndani humo humo na aliyemsaidia kujifungua ni yeye mwenyewe. Sasa hatujui amemnyonga huyo mtoto akaamua kumzika mwenyewe. Kwa hiyo kumekuwa na sintofahamu nyingi, ndio kimetufanya mpaka sisi mpaka tumekuwa na taharuki hii yote yani. Kilichotokea ni kwamba jirani ambaye anapakana naye ukuta alisikia akichimba. Kwa hiyo akaja akatuita sisi watu wa mtaani hapa, tukaenda kuangalia, tukakuta kweli alikuwa anachimba. Sasa tukamuuliza kwamba ni shimo la nini, akasema kwamba ni kaburi la kumzika mtoto wake. Kwa hiyo tukawa tumejua ya kwamba anataka kumzika mtoto wake kwenye kaburi pembeni ya nyumba yake. Cha kwanza kabisa sisi tunaomba kwanza cha kwanza kabisa ni kujua swala la utimamu wa akili yake, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akitukana mtu yoyote anayepishana naye barabarani kwa maeneo haya, anayekaa mtaa huu, anayemfahamu. Na ni mtu ambaye sasa tunashangaa kwa sababu huyu ni mwalimu wa driving school hapa mjini Arusha. Sasa tunashangaa kwamba mtu ambaye ni mwalimu wa driving school, kila mtu anayepishana naye huwa anamtukana. Sasa tunajaribu kwanza serikali kwanza tusaidie kuhusu utimamu wa akili yake. Alafu cha pili, ule usalama wa sisi ambao tunaishi mtaa huu. Kwa sababu mtu anapokutukana kila siku na unapishana naye hujamsemesha, ana tabia pia kumwagia maji, anakaa ndani ya ukuta wake anakumwagia maji, sasa unapita nje ya barabara. Hiyo ni kama provocation kwamba anakufanya wewe ukasirike ili ufanye chochote, na amekuwa na tabia pia kukimbilia polisi kusema kwamba anaonewa, anaonewa. Sasa hiyo ni vitu ambavyo vinatusababishia sisi kuwa inawezekana siku ya siku ukakasirika ukaja ukamgusa ikaonekana kwamba wewe ndio mwenye hatia, kumbe hii hatia anaitengeneza tangu siku nyingi yani. Kwa hiyo serikali tunaomba itusaidie kutafuta utimamu wa huyu mtu na kujua utatizo hasa kama ni tatizo la akili au ni tatizo la saikolojia tu, basi iweze kutusaidia. Maana tuna wasiwasi.
Hili tukio ni kwamba yani tumepokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu mwenyeji anza hana ushirikiano na jirani, hana ushirikiano katika kazi kwa ujumla na jamii. Kwa hiyo ndio umeona, ndio maana hakuna mtu hapa. Wameshatilafiana juzi, imetokea tatizo kwamba wamekuja wamegombana na wale wakwe, wakamchukua, wakaamua kumchukua mke na watoto. Kwa hiyo sasa huyu kwanza walimfunga. Baada ya kumfunga ndio wakapata namna ya kumchukua yule mama na wale watoto. Kwa hiyo tatizo liko kwamba hapa huyu hana ushirikiano wala na kijiji wala na jamii. Ndio maana unakuwa ile tatizo unaona kama inaleta kwa ugumu. Kwa sasa hivi ni kwamba watu tumeomba tu kwamba asamehewe. Kwamba asamehewe, jambo amekosa ni mwanadamu, lakini sasa tumsamehe tu ili tushirikiane na hili tukio, maana hili tukio litakuwa la kesho. Kwa hiyo inakuishwa mazishi itakuwa ni kesho.
Kwa hiyo itakuwa ni kesho ndio siku ya mazishi. Kwa hiyo alikuwa anaomba kwamba tushirikiane na yeye, amekubali.
Sikutaka, lakini kwa kuwa nimekutana na watu wenye hekima na busara, wamenielewesha nikaelewa, mimi naruhusu anataka kunisaidia kwenye msiba nisaidie. Na chini ya usimamizi wa Baba Jackie kwa huyo sio mtu wa hila huyu.